Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na orodha ya wachezaji 10 ambao wanamiliki wanawake warembo katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Siku ya leo tutakwenda kukuletea orodha hii bila kuangalia timu ya Simba, bila kuangalia mchezaji kutoka timu gani, lakini tunakwenda kuonyesha orodha ya wachezaji 10 ambao wanamiliki vyombo vikali. Tukiongelea vyombo vikali, basi ni wapenzi ama wachumba wazuri, kwa sababu tunaona baadhi ya wachezaji katika nchi ya Tanzania wanaocheza Ligi Kuu Tanzania, basi ifahamike wameweza kuexpose ama kuwaonyesha wake zao, na siku ya leo tutakwenda kudili na kuichambua ile orodha ya wachezaji 10 ambao wana wanawake wazuri katika Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa sababu ukiangalia kuna baadhi ya wachezaji ambao wameoa, wana wapenzi, lakini wapenzi wao hawajaweza kuwa expose, yani kuwaonyesha mbele ya hadhara. Lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao wanapenda show off. Tukisema show off kwamba wanapenda kuwaonyesha wapenzi wao. Kwa hiyo siku ya leo tutakwenda kukuonyesha orodha hiyo ya wachezaji 10 ambao wameweza kuwaonyesha wapenzi wao hadharani. Kwa hiyo tutaenda kwa jaji na tutakwambia sababu za wachezaji hao 10 kuwa katika orodha yetu ya wachezaji 10 ambao wenye wanawake warembo. Kama hujasubscribe, tunakumbusha tu usubscribe kisha like video hii kama unakubaliana na sisi, kisha tuambie kwa upande wa session kati ya Simba na Yanga nani baba? Dondosha maoni katika session ya comment hapo, kati ya Simba na Yanga nani baba? Basi ifahamike nafasi ya 10 mchezaji ambaye anamiliki mwanamama mrembo, basi nafasi ya 10 inakamatwa na Fiston Kalala Mayele. Fiston Kalala Mayele ni mmoja wa wachezaji ambaye ameweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga akiwa ni raia wa Kongo anayecheza nafasi ya mshambuliaji. Basi Fiston Kalala Mayele ameweza kuonyesha uwezo wake katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Kutokana na uwezo ambao ameweza kuonyesha Fiston Kalala Mayele, basi anamiliki mrembo mzuri kutokea katika nchi ya Kongo kama inavyoonekana katika video yetu. Fiston Kalala Mayele anamkamata nafasi ya 10 kwa kumiliki mwanamke mrembo kabisa katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Ukiachana Fiston Mayele Kalala anayekamata nafasi ya 10, nafasi ya 9 inakwenda kwa mchezaji wa Yanga anayefahamika kwa jina ya Yannick Bangala Litombo. Yannick Bangala Litombo ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza kama kiungo mkabaji, ana uwezo wa kucheza kama beki wa katikati. Kutokana na uwezo aliokuwa nao uwanjani, basi ifahamike mchezaji Yannick Bangala Litombo anamiliki mrembo mzuri kutoka katika nchi ya Kongo, na ifahamike mrembo huyu ndiye anayemfanya Yannick Bangala Litombo kujituma, kwa sababu ukiangalia waliweza kufunga ndoa katika siku za karibuni. Kwa hiyo Yannick Bangala Litombo anamiliki mrembo mzuri kweli kweli na anakamata nafasi ya 9 kwa kumiliki mwanamke mrembo katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Ukiachana na Yannick Bangala kutokea Yanga, mchezaji anayekamata nafasi ya 8 ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Shomari Salum Kapombe. Shomari Salum Kapombe ni mmoja wa usajili bora, moja ya mafulbeki bora kuwahi kutokea katika nchi ya Tanzania akiwa anacheza ubavu wa kulia. Shomari Salum Kapombe ni mchezaji kutokea katika klabu ya soka ya Simba akiwa ni raia wa Tanzania, anamiliki mrembo mkali kama inavyoonekana katika video yetu. Shomari Salum Kapombe anakamata nafasi ya 8 kwa kumiliki mrembo mkali kama inavyoonekana, na wamejaliwa kupata mtoto wa kike. Shomari Salum Kapombe na mrembo wake basi huyo wamejaliwa kupata mtoto mmoja wa kike. Hii ni kutokana na mafanikio ambayo Shomari Salum Kapombe anayo akiwa uwanjani, basi anajituma ili kuwezesha familia yake iweze kupata chochote kitu mdomoni. Lakini ndio hivyo, ifahamike kwamba Shomari Salum Kapombe anakamata nafasi ya 8 kwa kumiliki msichana mrembo katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Ukiachana na Shomari Salum Kapombe anayekamata nafasi ya 8, nafasi ya 7 inakwenda kwa Pascal Serge Wawa, raia wa Ivory Coast. Huyu ni beki kitasa anayeweza kumudu nafasi ya katikati. Pascal Serge Wawa ni moja ya usajili bora na ni moja ya mabeki wakati kuwahi kutokea katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Ni beki ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kutuliza timu, ana uwezo wa kuwapanga wachezaji wenzake, ana uwezo wa kupiga long ball. Ni wachezaji wachache sana ambao wanaweza kufanya katika Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini uwezo wote huo Pascal Wawa alionao basi unawezeshwa na mrembo mkali ambaye kama inavyoonekana katika video yetu Shomari Salum Kapombe. Ifahamike Pascal Serge Wawa anakamata nafasi ya 7 kwa kumiliki mrembo mkali katika Ligi Kuu Tanzania Bara, na mrembo huyu ndiye anayemfanya Pascal Serge Wawa kufanya mabalaa uwanjani kwa sababu ya huyu mrembo ambaye anamiliki. Na Pascal Wawa anakamata nafasi ya saba. Wamejaliwa kupata watoto wawili na wote ni wa kiume pamoja na mke wake. Huyu Pascal Wawa na mrembo wake wanakamata nafasi ya saba. Na nafasi ya sita inakwenda kwa mchezaji kutoka katika klabu ya soka ya Simba. Huyu ni winga machachari raia wa Tanzania Hassan Dilunga, watu wengi hupenda kumuita HD. HD yeye pamoja na mke wake wamejaliwa kupata watoto wawili, na ifahamike Hassan Dilunga anampenda sana mke wake, kama inavyoonekana katika video yetu ni mrembo kweli kweli, mrembo wa Hassan Dilunga. Wamejaliwa kupata watoto wawili na Hassan Dilunga anakamata nafasi ya sita kwa kumiliki mrembo mkali katika ligi kuu Tanzania bara. Ukiachana na Hassan Dilunga, ngoja tukakwambie top 5. Nafasi ya tano inakamatwa na Tadeo Lwanga Engineer. Huyu ni kiungo mkabaji kutoka katika nchi ya Uganda, anacheza katika klabu ya soka ya Simba Sports Club. Ifahamike Tadeo Lwanga master pass, master marking. Tukisema master marking basi anaweza kutembea na mtu mmoja. Basi ifahamike Tadeo Lwanga anamiliki mrembo mkali sana kama inavyoonekana katika video yetu, na wamejaliwa kupata watoto wawili na wote wamefunga ndoa, wanapendana kweli kweli. Mke wake ni raia wa Uganda na anampenda sana mumewe. Huyu si mwingine ni Tadeo Lwanga ambaye anamiliki mrembo mkali anayekamata nafasi ya tano katika orodha ya wachezaji 10 ambao wanamiliki warembo wakali katika ligi kuu Tanzania bara. Lakini ukiachana na Tadeo Lwanga anayekamata nafasi ya tano, nafasi ya nne inakwenda kwa mzee wa kukera, wakili msomi Bernard Morrison, mmoja wa wachezaji ambao wana ushawishi mkubwa sana katika ligi kuu Tanzania bara. Ni kipenzi cha mashabiki wote, si Simba si Yanga, kwa sababu ya uwezo wake aliyokuwa nao. Lakini yote kwa yote, Bernard Morrison mtoto wa Efue Morris anamiliki mrembo mkali kutokea katika nchi ya South Africa, akiwa ni raia wa Ghana. Basi fahamike alishakubahatika kucheza soka la kulipwa katika nchi ya South Africa, na Bernard Morrison akiwa anacheza South Africa, basi aliweza kuingia kimahusiano na mtoto mkali kama inavyoonekana, na demu wake anaitwa Kigabo. Wamejaliwa kupata mtoto mmoja wa kike. Na ifahamike Bernard Morrison mtoto wa Efue Morris anamiliki mrembo mkali kama inavyoonekana katika video yetu. Morrison ni raia wa Ghana, lakini anamiliki mrembo mkali kutoka katika nchi ya Afrika ya Kusini. Kipindiko alikuwa akicheza katika klabu ya soka ya Orlando Pirates. Kwa hiyo Bernard Morrison yeye pamoja na mrembo wake wanakamata nafasi ya nne kwa sababu mrembo wake ni mzuri kweli kweli. Mtoto kajaliwa kila kitu, shepu, sura kajaliwa. Mwenyezi Mungu anajua kuumba kweli kweli. Hakika Bernard Morrison ameweza kuchagua mwanamke mrembo na anakamata nafasi ya nne katika orodha ya wachezaji 10 ambao wanamiliki wanawake warembo katika ligi kuu Tanzania bara. Lakini ukiachana na Morrison anayekamata nafasi ya nne, top 3 ama top 3 inafunguliwa. Nafasi ya tatu anakamata Farid Mussa Maliki. Huyu ni winga machachari kutoka katika klabu ya soka ya Yanga, ni raia wa Tanzania. Farid Mussa Maliki ni mmoja wa wachezaji ambao ana uwezo mkubwa sana, alishakwenda kucheza soka la kulipwa Hispania, na mwaka jana mara baada ya ligi kumalizika, ambapo ligi hiyo ilikuwa ni ya msimu wa mwaka 2020 2021, mchezaji Farid Mussa Maliki aliweza kufunga pingu za maisha ama aliweza kufunga ndoa na mwanamke mrembo huyu ambaye tunakuonyesha katika video yetu. Ukimwangalia mwanamke wa Farid Mussa Maliki ni mrembo kweli kweli, na inamfanya Farid Mussa Maliki kukamata nafasi ya tatu kumiliki mwanamke mrembo ndani ya ligi kuu Tanzania bara. Ukiachana na Farid Mussa Maliki ambaye anakamata nafasi ya tatu, basi ifahamike nafasi ya pili inakwenda kwa mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anaofahamika kwa jina la Gadiel Michael Mbaga. Ifahamike Gadiel Michael Mbaga amefanikiwa kumuoa mwanamke mrembo kama inavyoonekana katika video yetu, akiwa ni mchezaji wa klabu ya soka Simba anayeweza kumudu nafasi ya fullback wa kushoto. Basi ifahamike Farid Mussa Maliki ameweza kumuoa mwanamke mrembo kweli kweli kama inavyoonekana katika video yetu, na mwanamke huyu anafahamika kwa jina la Sha Gadieli, ni kama jina lile la mumewe Gadiel Michael, lakini kwa upande mwingine wamebahatika kupata mtoto mmoja, na ifahamike Gadiel Michael Mbaga na mpenzi wake ama mke wake wanapendana kweli kweli. Siku ya leo Gadiel Michael Mbaga anakamata nafasi ya pili kwa kumiliki mwanamke mrembo ndani ya ligi kuu Tanzania bara. Ukiachana na Gadiel Michael Mbaga, mchezaji wa klabu ya soka Simba, nafasi ya kwanza inakwenda kwa mchezaji wa Kimalawi. Hapa tukienda kumwongelea Peter Banda. Ni mchezaji ambaye ana umri wa miaka 21, lakini uwezo wake ni mkubwa sana anapokuwa uwanjani. Ashabahatika kwenda kucheza soka la kulipwa Ulaya. Ifahamike Peter Banda ana uwezo wa kucheza winga mshambuliaji ama kiungo mshambuliaji, na ni winga kutoka katika klabu ya soka ya Simba Sports Club, raia wa Malawi. Peter Banda ana uwezo mkubwa sana, anapokuwa uwanjani. Fahamike uwezo huo wote unatokana na mwanamama mrembo kama inavyoonekana, na mrembo huyu anajiita Preti bwana. Preti ni Preti kweli kweli, ni mzuri kweli kweli, ni mtoto mdogo ni mrembo kweli kweli. Peter Banda siku ya leo anakamata nafasi ya kwanza kwa kumiliki mwanamke mrembo ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Bwana ni mrembo sana sana. Bwana kama umeweza kutufuatilia basi hiyo ndio orodha ya wachezaji 10 ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, tukianzia Peter Banda, Gabriel Michael, Faridi Musa, mchezaji wa nne ambaye anamiliki mwanamke mzuri ni Bernard Morrison, mchezaji wa tano ni Tadeo Luanga, wa sita ni Hassan Dilunga, wa saba ni Pascal Wao, wa nane ni Shomari Salum Kapombe, wa tisa ni Yani Kibangala, wa 10 ni Fiston Kalala Mayele. Katika orodha yetu wachezaji wa Yanga wameweza kuingia ni wachezaji watatu, lakini wa Simba ni wachezaji saba. Hii yote inatokana na jinsi ambavyo baadhi ya wachezaji wanao expose ama wanaonyesha wapenzi wao, ndio maana tumeweza kuchukua orodha hii, lakini tunaamini kuna baadhi ya wachezaji ambao wana wanawake warembo zaidi ya wanawake wao. Kwa hiyo pale tutakapopata orodha tutakuletea. Bwana, hebu dondosha maoni katika orodha hiyo, umemkubali mwanamke gani? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.